Mwambaje wanangezi wangu? Karibuni katika kusoma msamiati wa leo. Na msamiati wetu wa siku ni 1. Ishara. Ishara maana yake ni dalili. Dalili au alama. 2. Aste haste. Haste haste ni polepole au taratibu. 3. Shwari. Shwari maana yake ni tulivu. Tulivu. 4. Malazi. Malazi ni mahali pa kulala. 5. Inda. Inda ni wivu au uchoyo. 6. Ng'atwa. Ng'atwa ni umwa. Umwa. 7. Nzingira. Nzingira maana yake ni zunguka. Zunguka. 8. Idhini. Idhini. Idhini ni ruhusa au kibali. Ruhusa au kibali ni idhini. 9. Mapendeleo. Mapendeleo maana yake ni kumpa mtu haki isiyo yake. Kumpa mtu haki isiyo yake ni mapendeleo. 10. Dhuluma. Dhuluma ni unyang'anyi. Unyang'anyi. 11. Mbua. Mbua ni kipande cha mtama au mhindi. Kipande cha mtama au mhindi ni mbua. 12. Thalili. Thalili ni nduni au mnyonge. Au nyonge. Nduni au mnyonge ni thalili. 13. Kinga. Kinga maana yake ni usalama. Usalama. 14. Nduli. Nduli ni katili. Nduli ni katili au muuaji. Muuaji. 15. Nyonga. Nyonga maana yake ni kiuno. Nyonga ni sehemu ya mwili karibu na kiuno. Sawa sawa. Nyonga pia ni kushika mtu kooni. Kukamata mtu kooni kwa nguvu ni nyonga. 16. Kukenga. Kukenga ni kudanganya. Kudanganya. Badala ya kutumia neno danganya, tumia neno kenga. Kwa nini unanikenga? Kumaanisha kwa nini unanidanganya? 17. Usambe. Usambe maana yake usiseme. Usiseme au usifikiri. Usifikiri. 18. Hafya. Hafya maana yake ni afya. Afya au nguvu. Sawa sawa. 19. Winga. Winga maana yake ni tafuta. Tafuta. Kwa mfano, naenda kuwinga kazi. Naenda kuwinga kazi. Maana naenda kutafuta kazi. 20. Mbalia. Mbalia ni mbalaa au taabu. Mbalaa au taabu ni mbalia. 11. Tuli. Tuli ni kimya. Kimya. Naweza ambia mtu tulia tuli. Tulia tuli. Maana yake ni kimya. 22. Mbunga. Mbunga ni mjinga. Maana ya mbunga ni mjinga. 23. Mzinga. Mzinga ni bomu. Bomu au kombora. Bomu au kombora ni mzinga. Na vile vile tuna mzinga wa nyuki. Hiyo najua ni wazi. 24. Ufedhuli. Ufedhuli ni ujeuri. Ujeuri au kiburi. Ujeuri au kiburi ni ufedhuli. 25. Mbalaa. Mbalaa ni mkosi.
Mkosi au bahati mbaya. Mkosi au bahati mbaya ni mbalaa. 26, hudhi. Hudhi maana yake ni kasirisha. Kasirisha. Kwa nini unaniudhi? Kwa nini unanikasirisha? 27, hahidi. Hahidi ni toa ahadi. Maana yake ni toa ahadi. Uliniahidi utaninunulia zawadi. Uliniahidi utaninunulia zawadi. Maana yake ulitoa ahadi ya kuwa utaninunulia zawadi. 28, subiri. Subiri maana yake ni ngojea. Ngojea. Nitakwambia subiri kidogo, naja. Subiri kidogo. Maana yake ngojea kidogo, naja. 29, mkonga. Mkonga maana yake ni sehemu ya ndovu inayojitokeza kwa mbele ambayo hutumia kama mkono wake. Mkonga ni sehemu ya ndovu inayojitokeza kwa mbele ambayo huitumia kama mkono wake. Jina jingine la mkonga ni mwiro. Mwiro. Mwiro ni jina jingine la mkonga. Natumai ushaiona ndovu na sehemu ambayo imejitokeza mbele. Sehemu hiyo ndiyo anayoitumia kama mkono wake kuchukulia kitu na kutia mdomoni. 30, kiserema. Kiserema. Kiserema ni jembe lililochakaa na kubaki kipande kidogo sana ambacho hakifai kufanyia kazi tena. Kiserema ni jembe lililochakaa na kubaki kipande kidogo sana ambacho hakifai kufanyia kazi tena. Jina jingine la kiserema ni kisangalima. Kisangalima ni jina jingine la kiserema. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Ningewasihi muweze kusubscribe kama hamjasubscribe, na mpende na mnitumie ujumbe mfupi hapo chini. Nafurahi sana kuona mnapenda, mnanitumia ujumbe na vile vile kutumia watu wengine ambao wangependa kusoma nami. Asanteni sana kwa walio subscribe. Ninawapenda sana. Kwa heri kwa sasa.